Ushindi wa wananchi Yanga wa bao 1-0 dhidi ya Namungo umewafanya wafikishe pointi 25 katika michezo 9. Yaani kati ya pointi 27 walizopaswa kuwa nazo, sasa Yanga wana pointi 25, maana ni michezo 9. Walipaswa kuwa na pointi 27. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ukiweka kwenye ufanisi hapa 25 kwa 27 ambazo walipaswa kuwa nazo, ili tujue ufanisi wake unazidisha kwa 100, utagundua hapa ni around asilimia 93. Hiki ni kiwango cha juu cha ufanisi, huku Yanga ushindi wa bao 1-0 ukiwafanya sasa wakiendelea kujiimarisha kileleni mwa wale wanaoongoza kwa kupachika mabao mengi. Yanga bao lao dhidi ya Namungo limewafanya afikishe mabao 22 huku wameruhusu mabao mawili. Kwa lugha nyingine, Yanga hivi sasa ndio timu inayofunga mabao mengi zaidi kuliko timu nyingine zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mechi hizi 9 walizocheza, lakini kuruhusu mabao mawili. Hivi sasa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wao na Azam ndio timu mbili pekee ambazo zina ukuta imara zaidi kwa sababu zimeruhusu mabao machache ambayo ni mabao mawili. Zote zimecheza mechi 9 9. Ikumbukwe kuna timu zimeshacheza mechi zaidi ya 15, lakini wao kwa mechi hizi 9 tayari wanaongoza kwa mabao na wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, vinara wakiwa JKT Tanzania wenye pointi 28. Sasa mabao haya 22 pia yanaainisha kitu kingine kwamba hivi sasa Yanga wastani kwa dakika inafunga bao, tunasema minutes per goals, inatumia dakika 36 na sekunde 48 kupachika bao moja kwa wastani. Msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga ilitia fora kwa kupachika mabao kwa sababu mechi 30 ilifunga mabao 83, mabao yaliyozidi idadi ya pointi ambazo ni 82, ikawa ni rekodi ya aina yake kwa timu katika Ligi Kuu Tanzania Bara kumaliza msimu ikiwa bingwa ina mabao mengi kuliko pointi. Ilikuwa inafunga bao kwa wastani wa kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Lakini hivi sasa kwenye upachikaji mabao kwa kiwango chake yenyewe iko chini, maana inafunga bao kila baada ya dakika 36 na sekunde 48. Lakini kwenye ufanisi imepanda mpaka asilimia 93. Cha msingi ni kujiuliza kwamba je, kasi hii ya kwamba mechi 9 imeshinda 8, imetoa suluhu moja ile dhidi ya Mbeya City kule jijini Mbeya wakati ikiwa chini ya kocha Romain Folz, Yanga imepandisha ufanisi wake. Ni kwa nini? Ni kwamba katika msimu uliopita tunafahamu vizuri 2024 2025 Yanga kama ilivyotoka kueleza ilimaliza na pointi 82 kati ya pointi 90, maana kuna mechi 30 30 kwa pointi 3 3, ukishinda zote ni pointi 90. Ukizidisha kwa 100 kujua ufanisi wake kwa msimu uliopita utagundua Yanga performance yake ilikuwa ni around asilimia 91. Ni ufanisi wa hali ya juu ulioifanya Yanga itoe ubingwa, ulioifanya iweke rekodi mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa idadi ya timu 16 kwenye ligi, kwa maana mechi 30 halafu kumaliza na ufanisi huu. Lakini tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe msimu wa mwaka 1996 97, timu inayoongoza kwa ufanisi bila kujali idadi ya michezo ni Simba ya mwaka 2009 ambayo ilimaliza ligi ikiwa na pointi 62. Wakati huo timu zilikuwa 12, maximum points zilikuwa 66. Kumaliza na pointi 62, maana yake Simba ufanisi wake ulikuwa ni around asilimia 94, lakini timu zilikuwa 12. Katika idadi ya timu 16 na kuendelea, hakuna timu imefikia ufanisi ambao Yanga imeufikia msimu uliopita. Lakini ukichanganya tangu ligi ianzishwe, maana yake ufanisi wa msimu uliopita wa Yanga ulikuwa ni wa pili baada ya Simba 2009 in terms of percentages, ukiweka katika asilimia. Lakini sasa msimu wa nyuma yake, yani maana msimu 2025 performance ilikuwa asilimia 91. 2023 2024 tunakumbuka vile vile kwamba Yanga walimaliza na pointi 80 kati ya pointi 90, kwa sababu bado kuna timu 16 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huo. Ukizidisha kwa 100 ufanisi wake kwa kumaliza na pointi 80 kati ya 90, maana yake ilikuwa ni around asilimia 89 ya ufanisi. Lakini ukienda msimu wa 2022 2023 Yanga pia walimaliza kwa kiwango cha juu, kwa sababu tunakumbuka walimaliza na pointi 78 kati ya pointi 90, maana bado timu ziko 16. Ukizidisha kwa 100 unagundua hapa ufanisi wake ulikuwa ni around asilimia 87. Hizi zote Yanga ikiwa bingwa. Lakini 2021 2022 Yanga ilimaliza ligi kuu ikiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi unbeaten, haikupoteza mchezo, lakini ilimaliza na pointi 74 baada ya kushinda michezo 22, sare 8, ikamaliza na pointi 74 kati ya pointi 90. Ukizidisha kwa 100 unagundua hapo ufanisi wake ulikuwa ni around asilimia 82, kwa sababu ni asilimia 82.222 to infinity, around asilimia 82. Huu msimu wa 2022-2023 ilikuwa asilimia 86.6666, around asilimia 87 kwa kumaliza na pointi 78. Sasa Yanga ya sasa ikiwa chini ya Pedro Gonçalves imeanza kwa gia ya juu katika ufanisi kwa sababu ya kuwa na ufanisi huu wa asilimia 93. Endapo watafanikiwa kwenda na gia hii ama zaidi, manake Yanga inakwenda kuvunja rekodi ya kwake yenyewe binafsi, kwa sababu nimekuonyesha hapa trend Yanga zilizo bora zaidi katika ligi kuu Tanzania bara kwa ufanisi kufikia mwishoni mwa msimu tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Mtiririko ndio huu, wakati ikitoa ubingwa mara nne mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia msimu 2021-22 mpaka msimu wa 2024-25 kwa performance ya asilimia 82, ikapandisha asilimia 87, ikaja asilimia 89, msimu uliopita asilimia 91. Sasa hivi sasa asilimia 93. Kama inaendelea na kasi hii, unaona kabisa hii ni rekodi mpya kwa Yanga yenyewe katika ligi kuu Tanzania bara, lakini yaweza ikawa ndio inakuwa ya pili kwa ligi nzima kwa kile nilichotoka kukieleza. Lakini wakiongeza ufanisi wanao uwezo wa kuchallenge hata msimu wa 2009 ambao hata hivyo timu zilikuwa 12 tu, mechi msimu mzima zilikuwa 22. Swali la kujiuliza ni kwamba je, Pedro Gonçalves na vijana wake wataendeleza kasi hiyo ya kuwa na ufanisi wa asilimia 93 plus? Maana ikiwa hivyo huenda wakajihakikishia tena ubingwa wa tano mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ni timu chache hufikia performance ufanisi wa aina hii. Lakini kwenye mabao Yanga hii iko nyuma kulinganisha na Yanga msimu uliopita, kwa sababu kasi yake kwa sasa ni kwa dakika hizi. Je, nako wataboresha zaidi ili wafikie rekodi ya msimu uliopita ambao walifunga mabao mengi kuliko idadi ya point? Hakika ni daraja la juu mno ambalo standard zake, viwango vyake wameviweka Yanga wenyewe katika ligi yenye timu 16 katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni wao wenyewe kujichallenge kwa kuona kama wataweza kufikia hapo. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuona Depo, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube, Duke Abuya, Mohamed Damaro Camara, Ibra Bacca, Djigui Diarra na wachezaji wengine wote ndani ya Yanga wakiwa kina Mudathir Abbas, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto watafikia daraja lile waliloliweka wenyewe msimu uliopita na kudumisha ili walilonalo sasa kwa mechi 9 tu, maana bado mechi 21 ili msimu kukamilika katika ligi kuu Tanzania bara. Safari bado ni ndefu, hata nusu hawajafikia. Endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment.